Senatarka ismaamulka Mandera Ali Ibrahim Roba oo ku sugan magaalada Takaba ee galbeedka ismaamulka Mandera ayaa si adag uga hadlay Kenyaanka ka soo horjeeda hanaankii turxaan bixinta ee lagu samayn jiray shacabka gobolka Waqooyi Bari ee madaxweyne Ruto meesha ka saaray toddobaad ka hor. Senator Roba ayaa sheegay in madaxweynaha uu cadaalad sameeyay shacabka gobolka Waqooyi Bari si la mid ah shacabka gobollada kale ee dalka. Senatarka oo hadalkiisa sii wato ayaa ugu baaqay shacabka gobolka inay garab istaagaan madaxweyne William Ruto.
Juzi rais amekuja amesema mambo ya ubaguzi wa rangi, ya mambo ya vetting ya raia yetu ametoa na amesign. Wakenya wengine huko kila mahali, kila mtu anasema unajua, sasa Al-Shabaab wataingia sasa hivi. Sijui kama ni watu wajinga ama hawana akili. Katika jamii zetu haturuhusu watu ambao sio wazalendo wakuje kuishi na sisi. Tunaruhusu ama haturuhusu? Haturuhusu. Kama haturuhusu watu ya Northern Kenya, wafugaji wanasema tafadhali treat us like you are treating other Kenyans. Is that fair or unfair? Is that fair or unfair? Ikiwa tunasema tafadhali sisi ni Wakenya, mtuhudumie sambamba na vile mnahudumia Wakenya wengine. Is that something too hard for leaders? I mean, I had a Governor Natembeya, somebody I have a lot of respect for, is speaking like somebody gifted with thickness. It puzzles me as a leader when a person of that caliber, we have a lot of respect for an administrator, is start making ridiculous statements on issues. We are not saying remove voting. We are only saying vet us like you will vet people from Mount Kenya or other regions so that we are treated as equals in this country. Is that too much to ask? Na rais akiweka discrimination hiyo akitoa, Wakenya si wangefurahia? Na sisi tunasimama, wengine tunasikia watu wakipiga debe, mnafikiria watu wanaongea kwa manufaa yenu. Mimi nataka kuwaelezea vijana wetu, sisi kama wafugaji wa Northern Kenya, we are indebted to pay President William Ruto the favor he is extending to us by removing the discrimination that was put in place for the last 61 years. Na hii mambo ninazungumza na vijana kwa sababu nyinyi ndio mko kwa social media. Saa zingine watu wanatukana rais na watu wamefika shule hawana watoto, classes ziko watoto hakuna, kwa sababu wamefika level ya self actualization. Sisi hatuna walimu saa hizi, hatuna barabara, maji ya kunywa tuko naye shida, mambo ya afya yetu ni tabu, na watu hapo wanaanza kutukana rais. Rais wakati anaanza kutuangalia na sisi pia tunashangilia, nasema rais is very unpopular, tunapiga makofi. Mimi nataka kuambia tafadhali, tusimame imara na rais wetu, tusimame imara na rais ili kuweza kupata manufaa ambayo hatukuweza kupata kwa maserikali zilizopita. Sawa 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 sawa, tumekubaliana. Ndo niende kujibu mambo yenu. Tumekubaliana? Wapi mkono? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Happy, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.